Nimejikuta Mwadzabe. Bwana, kabla na baada ya kutazama filamu hiyo ya We Are Hadza, tulizungumza na moja kati ya walimu wa walimu unaofahamu wa filamu na tasnia kwa ujumla, lakini pia tumezungumza na huyu huyu mwalimu wa walimu ambaye kwa zaidi ya miaka 15 ameliongoza tamasha hili la ZIFF, tamasha la nchi za majahazi, ikiwa ni tamasha la kimataifa kabisa. Namzungumzia Profesa Martin Mhando ambaye amezungumza kwa kina filamu hii ina ujumbe gani na kwa nini imetengenezwa.
Kusema kweli, filamu tuliyotazama leo ya We Are Hadza ni filamu ambayo imetufurahisha sana. Kwanza ni filamu ambayo imetengenezwa kwa ufundi mkubwa sana. Ukiacha tu kwamba filamu za makala mara kwa mara zinakuwa ni zile za kutazama kama vile unasoma tu darasani, hii ni filamu ambayo imetia hisia. Imeanza kwa kutuvuta, kutufanya kwamba tukae na kuanza kuiona kitu gani kinataka kuendelezwa mbele yetu. Baada hapo tukaona maisha ya Wahadzabe, lakini sio maisha ya Wahadzabe mepesi mepesi tu, ni maisha ya Wahadzabe yale ambayo tungetaka kujua kwa nini kinatokea katika maisha yao. Tukaona tena jinsi gani wanaishi, kama vile kwenye mambo ya kuwinda, kutafuta chakula, kucheza ngoma zao, kuzungumzia juu ya maisha yao ya kawaida. Halafu baadaye tukaingia katika kuzungumzia juu ya matatizo yao wanayoona kuhusiana na maisha yao katika jamii. Tumeona jinsi gani wenyewe wanavyoona kwamba wangepata nafasi ya kuweza kujieleza zaidi ili maisha yao yaweze kufahamika vizuri zaidi huko nje au kwetu sisi jamii. Ni wazi kwamba hawafurahii picha ile ambayo inaonyeshwa ya Wahadzabe katika mitandao. Hicho ni kitu ambacho ni wazi kabisa wenyewe Wahadzabe hawafurahii. Japo ya kwamba wao ndio wanaonekana, lakini kusema kweli ni kitu ambacho wenyewe wanatuonyesha kwamba wanalazimishwa kufanya vile vitu. Ni kitu ambacho hawakifurahii, lakini kwa sababu mazingira yametengenezwa ya kuwafanya wao wafanye vile, basi wanafanya. Na ndio wanapokuwa wanakuja watalii, wanazungumza nao, wanaonyesha vitu ambavyo wenyewe wanajua kabisa kwamba vile sio hasa vitu ambavyo wangependa kuzungumzia. Kwa hiyo nadhani swala la kutengeneza mazingira ambayo Wahadzabe watayafurahia katika kushirikiana na kuhusiana na watu wengine wa nje ni kitu muhimu sana. Na si jambo ambalo ni geni. Hili ni jambo ambalo limetokea katika jamii nyingi ambazo zimejikuta kwamba ni jamii mpya za zamani, lakini katika mazingira mapya. Sasa kwa sababu ya mazingira mapya yanalazimisha hizi jamii za zamani kuingia katika usasa bila wao kuwa tayari. Ni lazima serikali na sisi jamii kutengeneza mazingira ambayo yatawasaidia kuingia kwa mfumo maalum. Hilo ni jambo ambalo linafahamika. Ukienda Canada kwa mfano, kuna wale tunazungumza juu ya kwamba zamani tulikuwa tunasema Wahindi wekundu, lakini wale ni watu wa asili wa kule Canada. Huingii kwenda kuzungumza nao hivi hivi. Kuna sheria ambazo zinatueleza ukienda pale unafanya nini na wao. Kwa mfano swala la unywaji pombe, ne? Inajulikana kabisa pombe ni kinywaji ambacho kinaweza kumharibu mtu kichwani. Sasa kwa wale watu ambao walikuwa hawana pombe huku, sisi tumewaletea pombe. Kwa hiyo ina maana kwamba tunawatumia kufanya vitu ambavyo kusema kweli vinatokana na unywaji wa pombe, sio kwa sababu wao wafanya. Kwanza walikuwa hawana asili ya pombe, pombe wameijua katika huu usasa wetu. Kwa hiyo lazima utengeneze mazingira ambayo yatawasaidia wao kuingia katika huu usasa bila kuwatengenezea mazingira ambayo yanauharibia yale maisha yao huko nyuma.